100,000, please have it kept somewhere, ile the asante sana, Your Excellency, and sorry for keeping you waiting. I forgot. Thank you very much.
Thank you. Tafadhali tuketi. Bishop George, Bishop Kihato and your wife, kanisa letu, viongozi wetu wakiongozwa na Senator Joe Nyutu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs na washirika wetu wote, andũ a Kĩru, andũ a Mathioya, andũ a Murang'a, mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Happy New Year. Baba wetu askofu, kwa niaba ya hawa wanasiasa naomba msamaha kwa sababu wameongea sana, hata ikabidi ikapita ile muda kanisa ilichukua, na kama kuna pahali wamepotea tunaomba msamaha. Hao wanasiasa wakiona microphone na waone wananchi wanakuwaga namna hiyo, so mtusamehe. Bishop Kihato, I want to say thank you very much kwa kutukaribisha katika kanisa hili ibada ya Jumapili, kuja kuomba pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ametufanyia. Mimi na mke wangu tumeshukuru sana. This is a great church. Hata kama ni ya mabati, ile roho iko hapa iko sawa sawa. Na usijali hata kama ni ya mabati, that is the beginning. Kwa sababu sasa mumenunua kiwanja, nasema pongezi. Sasa kazi imebaki ni ya kujenga nyumba la kifahari, kujengea Bwana. Na hiyo safari tutatembea pamoja. We'll support in whichever way. Tutaanza kusupport wewe, na maybe tukikaakaa Senator Nyutu atupange, atuite hapa harambee kubwa, tukuje tuchange pesa ya kujenga kanisa hili. Na kwa sababu niliona mlinunua kiwanja, mnaanza kupanga panga kuchora, nitatoa zawadi kidogo ya kuanza ile kazi iko shilingi 300,000. Ndio sasa Bishop, ndio hii tuanze naye. You can start us, Nyutu watatupanga tukuje, hii ni 300,000, tuanze ile kazi ambayo iko. Nitwakena muno muno. Praise and worship nĩ mwaina wega muno na twaina hamwe na inyuĩ na nĩtwakena. Na andũ a Mathioya nĩ ndĩmwendete na thengiũ mũno nĩ ũrĩa mwatũkaribisha na nĩtwakena mũno na nĩtũrĩkaga tũgĩũkaga kaingĩ. Nĩ ndoka na ngeithi kuma kũrĩa Munyoro, nĩ mwageithĩka? Nĩkuo ngoretwo kuma o Dithemba, nimekuwa hapo wa Munyoro from December, na ngoretwo ngĩamũkĩra andũ kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya na kũndũ kũingĩ o ngĩmathikĩrĩria nĩgetha tũbange nyũmba ĩno itũ ũrĩa tũgũikara, nĩgetha mũthenya ũngĩ tũtigekore irima rĩrĩa tũrĩ. Na koguo nĩ njoete maoni maingĩ maingĩ mũno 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 mũno. Nilikuwa nimeahidi ya kwamba by December, by January 31st nitakuwa nimesanya maoni ya watu wetu na vile wataniambia nitoe mwelekeo yetu ya kisiasa kuendelea mbele. Natoka kuomba msamaha, nimechelewa kidogo kwa sababu maoni imekuwa mengi sana, na nilikuwa nafikiria ni watu ya mlima peke yake watakuja, watu ya Masai wakakuja, watu ya Kisii wakakuja, watu ya kwa Nyanza wakakuja, watu ya Western wakakuja. Nikaona hatutaki tuwafungie nje, ama mngetaka tuwafungie? So tukaona tuchukue maoni kwa kila mtu, na bado ninaendelea. Kwa hivyo nimechelewa kidogo, lakini tariki 9 Sunday coming ndio nitakuwa na nafasi nitoe ile interim report ya yale maoni nimepata, ile interim on Sunday jioni. Nitaongea Kwa maredio zetu zote, ndio nimweleze vile watu wameniambia, wameniambia hii, wameniambia hii, wameniambia hii, wanataka tupange namna hii, tupange namna hii, nitoe interim report, alafu niendelee kusikiza maoni ya kila mtu. Si ni mzuri kusikiza maoni? Na tena hatutaki kukimbilia kwa sababu hatutaki kufanya makosa. Gwika mahitia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? I am very careful. I am very, very, very careful. We made many mistakes. Tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, si ndio? Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Tulienda kwa serikali bila mkataba. Tulienda kuaminiana. Tulienda kwa serikali kwa misingi ya Ukristo. Tukaamini William Ruto kwa sababu ni Mkristo, tukafikiria yeye ni muungwana. Sasa we cannot make the mistakes that we made. So I have to be very, very careful. Ndio nichukue maoni, nichukue, tupange vizuri, ndio tukitoa mwelekeo, we don't make a mistake. So on Sunday, the 9th of this month, I will release the interim report of what our people have told me on the direction that we need to take, and from there tutatembea pamoja. Mimi niseme ya kwamba watu ya Mathioya ni wakulima ya majani chai na kahawa, pia watu ya hapa Murang'a. Na nikiwa pale ofisini nilifanya kazi mingi sana ya mabadiliko katika sekta ya majani chai na ya kahawa. Nataka kuuliza wale wako kwa serikali sasa to build on what we did. Kuna pesa nilisukuma shilingi bilioni 7 ya kulipia watu madeni ya kahawa. Hiyo pesa haijaachiliwa. Please, sukumeni hiyo pesa iachiliwe, tulipie watu wetu madeni. Kuna mabadiliko tulifanya pale kwa chai, muimplement yale ambayo tulikubaliana. Kuna kazi tulianzisha ya kupigana na pombe haramu. Nilipigana na pombe haramu tukiwa na huyu mke wangu, na tukamaliza pombe haramu, boma zikasimama, watoto wakarudi, watoto wakaanza kuzaliwa. Tangu watufukuze kwa kazi, pombe imerudi, haijarudi? Si imerudi? Inaua watoto wetu. So wale wanauliza kazi tulifanya, please, tulimaliza pombe, mumerudisha. Na mumerudisha hii pombe ndio watoto wetu wakufe. Tunataka kuuliza nyinyi mkuwe na huruma kwa watoto wetu. Have some sympathy and empathy for our young people. And don't allow these killer brews to come back. That is a program we had worked on very successfully. And all of a sudden, imeachiliwa, imekufa. Sisi tunasema tuko na kazi mingi sana ya kufanya. Na mimi nataka niseme, we have a big problem why the economy is not thriving. It is because the payslip was raided. Wafanyikazi wote wako na payslip